Huyo mama ana shida gani? Hebu mleteni hapa mimi msikilize. Mpe kisemeo aseme anachotaka kusema. Anasema ameshasema sana, hajasikilizwa. Ulikuja mpaka Bukoba tukapishana, mpaka Kigoma ulinifuata. Hebu mpeni nafasi aseme wazi kabisa nimsikie.
Ni kama Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amemuenzi Magufuli, na ikiwa hii ni wiki ya Magufuli aliyofariki mwaka 2019, na hii inadhihirishwa kwenye ziara yake ambapo mama mmoja alijitokeza na kumuomba sana waziri mkuu amsaidie. Na matukio kama haya utayakumbuka sana pindi cha Magufuli. Alikuwa akifika katika ziara zake, anapenda kusikiliza shida za wananchi na kuzitatua hapo hapo. Nikinukuu alichokisema huyo mama, anasema, nimekutafuta Bukoba na Kigoma kwenye ziara zako, lakini sikupata bahati ya kukuona. Leo nimekufuata hapa Mwanza. Ni maneno ya Diana Pamba akilalamika kwa kipaza sauti kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa mujibu wa mama huyo ambaye amesema alipigiwa simu na kupigiwa na askari wa Shinyanga kidai yeye ni mfanyabiashara wa madini, kumbe ni askari, wakampeleka vichochoroni na kuchukua fedha milioni 16. Itazame hii hapa kupitia Baharia TV.
Huyo mama ana shida gani? Hebu mleteni hapa mimi msikilize. Mpe kisemeo aseme anachotaka kusema. Anasema ameshasema sana, hajasikilizwa.
Mpaka Bukoba nimekutafuta nikakuona.
Ulikuja mpaka Bukoba tukapishana, mpaka Kigoma ulinifuata. Hebu mpeni nafasi aseme wazi kabisa nimsikie.
Kwa jina naitwa Diana Pamba.
Ndiyo mama.
Nilitekwa na askari wa Shinyanga naitwa Kennedy, akajifanya mfanyabiashara wa madini. Kumbe ni askari, wakanipeleka hadi Kolanda kwenda kuniua. Aliyenisaidia ni mdogo wangu kupiga simu. Wakaniuliza aliyekupigia simu huyo ni nani? Nikamwambia ni mdogo wangu, hata namba zake nimeziacha nyumbani. Basi baadaye wakanizungusha mpaka Shinyanga mjini vichochoroni, nikaanza kusulubiwa makofi mwili mzima, nimeenea makofi na huu mguu. Na pesa akachukua milioni 19 kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 zungushwa.
Mwaka jana mwezi wa
Wa 5 tarehe 26.
hao waliokuwa kuzungusha ni wakina nani?
Huyo huyo askari na mfanyabiashara mmoja wa madini ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye mashine.
Unawafahamu hao askari?
Wapo mpaka sasa hivi, hata IGP analijua ile IGP ni kubwa.
Mpaka leo hii wapo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Mpaka DCI yote wanalijua.
Wanajua.
Kila siku nahangaika kama na Janet Joseph anabeta amehukumu kesi polisi, kila siku namwambia ipeleke mahakamani hataki.
Ndiyo mama, ndiyo mama.
Maisha yangu ni magumu na wadogo zangu wanasoma, nalisha na watoto wangu wanne.
Huwezi kuishi kwenye maisha magumu kwenye serikali yako ya awamu ya sita.
Mpaka sasa hivi hali yangu ni ngumu, mlinzi ni mdogo, natembea kama najificha, nimekuwa kama tena ndege wajunu.
Ndiyo. Haiwezekani ukajificha, lazima ufanye kazi zako uhuru.
Wakati mimi ni mzalendo, ndio maana nimesema niende kwa baba nisaidie Majaliwa na Mama Samia.
Haya, njoo njoo sasa mama, nenda kwa IGP.
Nisaidie mimi.
Ukishamaliza hapa basi ataonana na kiongozi mkuu wa jeshi, asaidiwe, tuhakikishe usalama wake unakuwa mkubwa, asiishi kama anavyosema, aelewi kama yuko kwenye nchi yake, aishi kama yuko ndani ya nchi yake. Sheria tunazo, kila mmoja ana haki ya kuishi na lazima atendewe mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.